Ushauri wangu kwako Martha Mwaipaja upo katika kitabu cha Mithali sura ile ya 28 na ule mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Njia pekee Martha Mwaipaja imebaki ni wewe kuianika hadharani, kuweka ukweli wote hadharani bila kumwogopa mtu. Usimwogope mtu, muogope Mungu. Njoo kwa wanadamu, waambie huo ukweli, waambie huo ukweli, kwa sababu Mungu anatisha kuliko wanadamu. Mungu anatisha kuliko wanadamu. Kama kweli mliyafanya hayo sirini, kule ambako Mungu anaona sirini, manake haukumuogopa Mungu. Iweje umuogope mwanadamu kumwambia uliokuwa unayafanya? Kama ni kweli hayo yanayoongelewa, kama ni kweli mlikuwa mnafanya vitendo vya usagaji, mlikuwa mnafanya sirini ambako Mungu alikuwa anaona, mlikuwa mumfichi Mungu chochote, manake mlikuwa mmuogopi Mungu. Iweje wanadamu ambao anakufa leo na anaondoka leo, yupo kesho hayupo? Ameongea Mbarikiwa Mwakipesile.
Kuweka wazi uovu ni ushujaa wa kuikomboa jamii yako ili uwanusuru, uonekane umeokoka. Silaha moja kubwa ni kuweka wazi uovu wako na madhara yake na yale ambayo, kwa mfano kama hapo unakuta kuna aibu sasa imetokea. Ulijiona mjanja pengine wakati unafanya, na sasa unaona kuna aibu hii. Weka wazi, yani ndio maana nasemaga kutubu ni kwa mashujaa. Weka wazi, jamani, tulizani tumepata, tulizani ni ujanja. Kutokea hapa niko tayari kupoteza kila kitu. Mwana mpotevu alisema sina sifa ya kuwa mwana wako tena, lakini walau tu niokoe maisha yangu, nisile pamoja na nguruwe. Kwa hiyo kuna mahali unahitaji tuonyeshe sina sifa hata za kuonyesha mimi ni mhubiri, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mtumishi wa Mungu, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mwimbaji, lakini walau tu nitoke kwenye kifungo hiki. Unajua, sababu kwa sababu ya makosa yako na maovu yako utashindwa kuonyesha uchi wako. Sijui kama unaweza ukawa tayari uchi wako ukawa wazi kwa sababu ya haki, kwa sababu huku mbele unakokwenda wanaweza kukuvua nguo na kukutesa kwa sababu ya msimamo wako wa haki. Kwa hiyo kama midhambi hii, mwisho wa siku na mtu alitunza rekodi zozote mbaya, aiweka hadharani. Akishaweka hadharani na wewe unasimama tu unaambia mimi hivi ndivyo nilivyokuwa, ndivyo nilivyokuwa nafanya, na madhara yake yaliyotokea ni aibu. Ndio tatizo ukilikabili ni rahisi kuisha, lakini tatizo ukilikimbia ni rahisi kubaki, linabaki hapo hapo likikufuatilia wakati wote.
Ameongea na dada mmoja wa Kiislamu akasema kwamba njia pekee ni kurudi msalabani, kurudi kwa huyo Mungu, kutubu.
Si nimefanya video ya Martha Mwaipaja jamani, nikasema mbona huyu mtoto amemkalia amempandia juu ya mabega? Uwe za ndani zilizonifikia saa hii, siombi kama ni kweli, ila kama ni ukweli jamani, nyinyi ombeni tu, lakini Mungu wa kweli ako ndani ya nafsi yako. Eti huyu Joan ni mume? Eti Joan eti wasagana naye? Ambiwa Joan ana kazi ya kumtishia mwenzake, yaani ana kazi ya kumtishia atamwanika. Kwa hiyo anamwabudu kama Mungu wake. Hivi ninavyosikia kwamba yuamjengea Kigamboni, amemnunulia gari, anamjengea Kigamboni nyumba. Jamani, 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 ndio maana nilikuwa na maswali, kwa nini huyu msichana ameongea porojo kiasi kile? Ameanza kukana mpaka madhabahu ya kwao, kumbe ana maana anachokiongea. Akisema Ukristo ni uchafu, kumbe uchafu wanaofanya wao wanahisi labda ni Ukristo wote ni wachafu. Mungu wangu, siyaombi yawe ukweli, lakini kuna mtu ameniambia ni follow back. Jamani, nimemfollow back. Amekuja, mmempa namba, amenieleza vitu mpaka kichwa cha nyuma, yaani nimeshindwa mpaka kukaba.
Mwenyezi Mungu wewe. Maimartha. Nakuita Maimartha mpaka nimechanganyikiwa. Martha. Hata akili yangu haifanyi vizuri ndugu yangu. Kama huenda ikawa ni ukweli, afadhali huyo binti akuvue nguo kuliko uendelee kuwa mtumwa wake, atakudhalilisha. Kama yakatae, hata kama ni ukweli, rudi kwa huyo Mungu wako kithabiti. Mbona watu wanapenda nyimbo zako sana? Mi mwenyewe ni Muislamu, lakini kuna muda ukipita kwa mtandao ukasikiza nyimbo yako inapigwa, una feel like wow. Hata kama sio Mungu wangu, unaimba na unyenyekevu. Ndio maana dada yako Beatrice akasema kuna muda mtu unaimba lakini sio unachokimaanisha. Yale niliyoyasikia leo na ushahidi ndio tumiwa leo, kama huenda ikawa ni kweli.
Huenda unawaza kwamba nitachukuliwaje na jamii nikianika hadharani haya mambo? Nitachukuliwaje na watu walioniamini? Ukiziangalia nyimbo ulizoimba ni baraka zinaokoa watu. Huenda hicho ndo kinaweza kikawa ni kizuizi na ni kitanzi ambacho kinataka kikunyonge, kwamba watanichukulieje nikiyaweka hadharani haya? Nitaanzia wapi kuyasema haya? Hapana, hakuna mtu ambaye hajawahi kosea. Wote tumekosa, wote tulizaliwa chini ya laana, tulizaliwa chini ya kongwa la laana. Sasa ushauri wangu ni wewe kuyaanika hadharani. Huyu binti anaongea kwa jeuri, anaongea kwa namna ya hovyo akiwa amelewa. Huyu binti Joani huyu akiwa amelewa anaongea kwa kiburi chote, na inaonekana wewe haumkatazi, hauna ujasiri wa kumkataza. Hayo yote yanaleta mashaka kwa watu, kwa watazamaji, kwa watu, kwa jamii, kwamba huenda huyu binti jeuri yake ni hiyo, ana siri nyingi za Martha Mwaipaja. Anaona kabisa Martha Mwaipaja labda akimkemea au akimkataza au akimfukuza kutokana na uhovyo anaoongea, huenda atayanika yote hadharani. Mimi nataka nikwambie, kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kabisa, hakuna siri. Kama hayo ni ya kweli, yaweke hadharani. Hiyo ndio pona pona yako. Wewe sio bora kuliko Daudi, mfalme Daudi kwenye Biblia. Wewe si msomaji mzuri wa Biblia. Daudi alijaribu kufanya mambo ya hovyo pale alipompenda mke wa Uria, akatafuta njia, akatengeneza njama za kumuua Uria ili amchukue yule mwanamke kwa sababu ni mzuri, yeye si mfalme, watu watamuogopa, kwa hicho atakiweka ni kama siri. We, kilichokuja kutokea baada ya kumuua Uria, nabii alimuendea akamwambia, pona pona ya Daudi ni kurudi msalabani, kurudi kutubu. Daudi alirudi kutubu kwa Mungu wake, na hiyo ikafichuka, hiyo haikuwa siri tena, ikawa hadharani. Na ndio maana tumeisoma, iliandikwa hadi kwenye vitabu uhovyo alioufanya Daudi. Tumeandikiwa hadi kwenye vitabu, ndo tunasoma kumbe Daudi alifanya hivi, pamoja na kwamba alikuwa mfalme, alikuwa akiupendeza moyo wa Mungu, lakini kumbe yeye alifanya uhovyo na jina lake alikupotea. Huenda utasema jina langu litapotea. Daudi jina lake alikupotea, na ndio maana Yesu alipokuja kuzaliwa aliitwa mwana wa Daudi. Daudi yule yule aliyemuua Uria na kumchukua mke wa Uria anaitwa mwana wa Daudi. Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Nini kilichomfanya Daudi jina lake mpaka saizi halikuharibika, halikufa? Ni kwa ule unyenyekevu na kukubali kosa na kusema kweli, hapa nimekosea. Pale nabii Nathani alipomwendea akampa mfano mzuri, akasema kwamba mtu mmoja alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na mifugo mingi sana, lakini akawepo maskini mmoja akawa na mfugo mmoja. Yule tajiri wakati amejiwa na wageni, badala ya kuchukua mfugo mmoja kati ya ile mifugo mingi alionayo, akaenda kwa jirani, akaenda kwa yule maskini, akanyang'anya ule mfugo wake mmoja, Akawachinjia wageni. Nathan akasema kwamba huyo mtu atafanyiwa nini? Daudi akasema hakika huyo mtu mimi ninaweza nikampoteza. Akasema basi huyo mtu ni wewe. Una wanawake wengi, lakini ukaenda ukapalamia mke wa Uria na ukamuua Uria. Daudi hakuanza kupambana na Nathani, hakuanza kupambana na Nathani, hakuanza kusema nifundishe kunyamaza Mungu. Hapana. Daudi pale pale akasema nimemtenda Mungu dhambi. Nathani alivyoiona roho ya Daudi ilivyo na unyenyekevu, ilivyopondeka, inavyotubu, akasema Mungu ameiondoa hiyo dhambi. Kwa hiyo na wewe Martha, usiogope chochote, njia pekee ni kuyaanika hadharani. Usitudhanie sisi ambao tunakukemeaga, labda unakuta tumeluka na wewe mtandaoni, tunakemea mavazi yako, tunaita kahaba, ukadhania kwamba tunakuchukia. Hapana, ni watu wenye upendo wa kweli, na ndio maana hiki mimi mwenyewe kimeniumiza, ni Mkristo kimeniumiza, na ndio maana ushauri pekee uliobakia ni wewe kuyaanika hadharani. Hakuna asiyekosea. Hiyo ndiyo njia pekee. Jifunze kwa upendo Nkone.
Mimi nilichofanya wakati nimepigwa, niligundua kosa langu.
Yes.
Na nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie.
Uliteleza kwenye nini ile? Kwenye nani?
Kule nilienda kuimba kule nani? Kwa nini nimesema hivyo? Watu usiwazuie kusema, lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari. Kama uko sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako. Haleluya.
Tayari ile skendo yake na lile vuguvugu lililokuwa likifukuta mitandaoni likaishia pale. Weka wazi. Salamu yangu na ushauri wangu ni huo niliokusomea, umetoka katika kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.